Ni mmoja katika watu ambao wanapenda kazi yao, na majibu yake unaweza ukaona. Ukipenda kazi yako huwa inakupa majibu yake hapo hapo. Na kwa sababu wako wasanii wengi, lakini kwa mara ya pili nadhani hivi sasa anatumika Diamond katika wimbo huu wa Kombe la Dunia ambao unaandaliwa na Coca-Cola. Kwa hiyo ni hongera zake nyingi sana, na naendelee mimi nakimtakia kila laheri, aendelee kuipenda kazi yake na kuiheshimu kama anavyoheshimu. Matokeo mazuri huwa yanakuja wakati wote. Yeah. Moja, hii ni kampuni kubwa duniani ambayo imeanza miaka mingi sana. Kumbuka asili yake kampuni hii makao yake makuu yako Marekani. Moja inabeba heshima, hii nembo ya Coca-Cola inabeba heshima nyingi sana kwa kila ambacho wanafanya. Ili wakuchague ninavyofahamu mimi, au wewe ufanye kazi zao, kazi pamoja nao, ni lazima uwe na nidhamu binafsi. Kwa hiyo nadhani moja ya mambo ambayo Diamond nadhani namba nafasi ni kwa sababu ya anaipenda kazi yake, anajipenda mwenyewe, anajitunza mwenyewe, anajiheshimu. Usitegemee kumuona, mimi sijawahi kumuona Diamond, mimi natembea tembea usiku lakini sijawahi kumuona Diamond, haonekanagi usiku wala mahali pengine popote, labda kwenye shughuli kama hivi anapokuja kufanya kazi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji unaendelea kutufuatilia Kaskazinimix, ni online TV kabisa inayofanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Uko nami mtangazaji wako wa kuitwa Wisha Boy Dido Masters aka Tanchabu Future Dream Masters Clever. Leo tuna taarifa ambayo tumeipokea ya majonzi kutoka kwa mtangazaji wa Clouds Media EPHRAIM Kibonde baada ya tamko la mkuu wa mkoa wa Mwanza kutoa tamko rasmi kuwa EPHRAIM Kibonde hatuko naye tena duniani. Tunafahamu muda mfupi tu tulipoteza pia mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Ruge Mutahaba, na EPHRAIM Kibonde ndo alikuwa MC wa ule msiba. Tunasema neno moja tu, Kaskazinimix, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo nataka tukazungumze na baadhi ya watu ambao wametutembelea ofisini. Yes, mambo vipi mdau?
Poa kaka, niambie.
Shwari. Kwa majina unatambulika kama nani kwa faida ya Watanzania wanaokufuatilia sasa hivi?
Okay, mimi naitwa Yusufu George au Yuzo B Classic.
Unajishughulisha na nini zaidi?
Mimi ni mambo ya muziki. Muziki ambao wanafanya muziki ni rap, ambao ni hip hop.
Sawa sawa. Hivi siku ya leo tumepata taarifa ya msiba wa mtangazaji wa Clouds Media EPHRAIM Kibonde. Wewe kwa upande wako labda taarifa ya msiba wa EPHRAIM Kibonde uliupata ukiwa katika situation gani?
Da, naweza kusema imenikuta nikiwa katika situation ambayo ni mbaya sana kwa sababu tumempoteza ni mtu ambaye alikuwa na umuhimu sana katika tasnia ya mambo ya muziki. Ndio, pamoja na hayo naweza kusema tu yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sawa sawa, hiyo ni kauli yake, anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anyway, tukiachana na msiba wa EPHRAIM Kibonde, ya hapa upande wangu wa kulia kuna mdau mwingine naye atajifahamisha ni nani kwa faida ya Watanzania. Mambo vipi mzee?
Bana fresh.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Bana naitwa Sunlight Dragon Mnyama.
Sunlight Dragon Mnyama. Anyway, Sunlight Dragon Mnyama, kuna taarifa ya msiba wa mheshimiwa au pia mtangazaji wa Clouds Media EPHRAIM Kibonde imetufikia siku ya leo. Wewe kwa upande wako labda msiba wa EPHRAIM Kibonde ulikupata kwenye hali gani?
Kwanza kabisa wakati napata taarifa za msiba ilikuwa ni asubuhi mida kama saa 1 fulani hivi, saa 1:30 ndio nilikuwa naamka, nimefungua simu yangu kuingia Instagram ndio nakutana na taarifa kama hizo hapo. Kwa hiyo imenisikitisha sana.
Sawa, imekusikitisha sana. Hizo ni kauli za Sunlight. Anyway, Sunlight, wewe ukaribu wako labda na Clouds Media kwenye kazi zako labda za muziki ulikuwaje na ulimfahamu vipi EPHRAIM Kibonde kwenye kipindi chake chote cha uzima?
Yes, mimi namfahamu kama mtangazaji kwa sababu ni mtangazaji mkubwa na kaanza toka kitambo anatangaza, anafanya kazi ya upresenter. Kwa hiyo ni mtangazaji bora na alikuwa na umaarufu mkubwa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuondoka sasa hivi naona kaacha pengo sana, pengo kubwa katika hii hapa tasnia ya entertainment, yani matangazo.
Pia mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilihudhuria kwenye msiba wa marehemu Ruge Mutahaba kwenye viwanja vya Karimjee Hall pale Posta, na tunafahamu EPHRAIM Kibonde ndio alikuwa MC wa ule msiba, na mazungumzo yake EPHRAIM Kibonde yalikuwa yanazungumzia sana kuwa si wanadamu tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na maisha ya sasa hivi yalivyokuwa mafupi. Pia EPHRAIM Kibonde alituhusia sana kupendana na kuweza kuwa tayari kwa muda wowote kwamba tunaweza tukatoweka duniani. Na sifahamu kwa nini EPHRAIM Kibonde alizungumza yale kwa kipindi kile.
Mwenyezi Mungu anajua kabla hata mimba haijatungwa. Ikitungwa anajua utakuwa nani, utaishi namna gani na kwa muda gani katika utaratibu huo. Safari yetu katika dunia hii wala haijawahi kuwa ndefu sana.
Lakini namna gani ambavyo unaishi na kuwaacha wenzio wanaobaki duniani ni jambo la msingi zaidi. Lakini vipi ambavyo unaweza ukafungua moyo wako na ukamwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni wa kwako, hilo ndio la msingi zaidi.
EPHRAIM Kibonde alizungumza hayo siku ya kumwaga marehemu Ruge Mutahaba pale Karimjee Hall, na nadhani kama ulifuatilia vizuri kupitia online TV ya Kaskazini tulikuletea ile habari. Unaweza ukapitia video zetu na kuona mtiririko mzima wa msiba wa marehemu Ruge Mutahaba. Tumekuwekea hapo, na pia kuna link inapita juu hapo ya video yako, unaweza ukabonyeza ili ikakupeleka moja kwa moja kupata video ambazo zilishawahi kupita. Nimejaribu kupita kwenye page za Instagram, watu wengi tumeona wanatoa pole kwa msiba mzima uliokuwa umekuta Clouds Media kuondokewa na EPHRAIM Kibonde. Nimejaribu kuona pia picha nyingi ambazo zimepostiwa tukiona EPHRAIM Kibonde akiwa na msanii Diamond Platnumz, na tunafahamu kabisa EPHRAIM Kibonde alikuwa ni mtangazaji na Diamond alikuwa ni msanii. Kwa hiyo tunafahamu kuwa Diamond Platnumz na EPHRAIM Kibonde walikuwa na mahusiano mazuri kupitia kazi zao walizokuwa wanazifanya. Na pia nimejaribu kupitia baadhi ya interview ambazo alishawahi kuzifanya EPHRAIM Kibonde akimzungumzia Diamond kuwa ni msanii anayejibrand na pia huwa haonekani mara kwa mara. Hiyo inaweza kawa sababu kubwa ya kumpelekea Diamond kupata udhamini wa makampuni makubwa au kufuatwa na makampuni makubwa kuweza kufanya nayo matangazo.
Ni mmoja katika watu ambao wanapenda kazi yao, na majibu yake unaweza ukaona. Ukipenda kazi yako huwa inakupa majibu yake hapo hapo. Na kwa sababu wako wasanii wengi, lakini kwa mara ya pili nadhani hivi sasa anatumika Diamond katika wimbo huu wa Kombe la Dunia ambao unaandaliwa na Coca-Cola. Kwa hiyo ni hongera zake nyingi sana, na naendelee mimi nakimtakia kila laheri, aendelee kuipenda kazi yake na kuiheshimu kama anavyoheshimu. Matokeo mazuri huwa yanakuja wakati wote. Moja, hii ni kampuni kubwa duniani ambayo imeanza miaka mingi sana. Kumbuka asili yake kampuni hii, makao yake makuu yako Marekani. Moja inabeba heshima, hii nembo ya Coca-Cola inabeba heshima nyingi sana kwa kila ambacho wanafanya. Ili wakuchague ninavyofahamu mimi, au wakuwe ufanye kazi zao, kazi pamoja nao, ni lazima uwe na nidhamu binafsi. Kwa hiyo nadhani moja ya mambo ambayo Diamond nadhani nampa nafasi ni kwa sababu anaipenda kazi yake, anajipenda mwenyewe, anajitunza mwenyewe, anajiheshimu. Usitegemee kumuona, mimi sijawahi kumuona Diamond, mimi natembea tembea usiku lakini sijawahi kumuona Diamond, haonekanagi usiku wala mahali pengine popote, labda kwenye shughuli kama hivi anapokuja kufanya kazi.
Kauli ya EPHRAIM Kibonde kuzungumza kwamba Diamond ni msanii anayejibrand na ndio inampelekea sababu kubwa ya kupata makampuni makubwa kufanya nayo kazi. Usemi huu wewe kwa upande wako unaweza kuzungumziaje?
Naweza kusema kwa upande wangu mimi nimepata funzo kubwa, kwa sababu mtu anapokuwa msanii anatakiwa kioo cha jamii, maana unakuwa ni mtu wa kuigwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya kitu kizuri, nadhani inakuwa ina make sense, na kwa watu wengine wale ambao wanatizama wanakuwa wanapata idea ya vitu tofauti tofauti na kuweza kujifunza kwamba maisha nitakuwa kufanya hiki na hiki na hiki ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake. Kwa upande wa msiba wa EPHRAIM Kibonde, ni msiba ambao umeweza kunikuta, umeweza kunitouch sana, kwa sababu ni vitu ambavyo yani ni kitu ambacho naweza nikasema alikuwa ni mtu ambaye ni msaada mkubwa kwa upande wa tasnia ya muziki kwa vijana. Pia nina vingi sana vya kuongelea kuhusu EPHRAIM Kibonde. Kikubwa tu nasema RIP.
Moja kati ya wasanii wakubwa waliosifiwa na EPHRAIM Kibonde ni Diamond. Wewe umejifunza nini kupitia maisha ya Diamond kwenye muziki wake?
Naweza kusema inakuwa ni somo, kwa sababu darasa linakuwa ni vile unapoona kitu kinatokea, yani unapoona mtu amefanya trend, unakuwa na wewe ni somo kujifunza kwamba inatakiwa maisha uende uishi katika mfumo huu hapa na huu na huu. Kwa hiyo the way EPHRAIM Kibonde alivyomsifia Diamond na kuona Diamond alivyoweza kuonyesha mafanikio, na mimi hata mimi nitapata funzo kubwa kwamba nifanye mbinu gani niweze kufanikiwa, na mimi nitakuwa ni funzo kwangu pia na kwa jamii nzima inayotuzunguka. Kwa ndio kitu nilichojifunza mimi.
Tumeona kwenye posti nyingi za watu Instagram wamempost EPHRAIM Kibonde akiwa na Diamond Platnumz kuendelea kutoa pole zao juu ya msiba ambao umetufika sisi wa Tanzania wote na Clouds Media. Tumeona pia ukaribu wa EPHRAIM Kibonde na Diamond Platnumz ulikuwa mkubwa sana, na tukizingatia EPHRAIM Kibonde alikuwa ni mtangazaji wa Clouds na pia Diamond Platnumz ni msanii. Ukaribu wa EPHRAIM Kibonde kwa Diamond Platnumz, na tunakumbuka kabisa baadhi ya interview ambazo EPHRAIM Kibonde alishawahi kuzifanya akijaribu kumwelezea Diamond Platnumz kuwa ni msanii anayejibrand na ndio maana ana uwezo wa kupata makampuni ya kuweza kufanya nayo kazi. Wewe kwa upande wako kama msanii wa Bongo Flava imekufunza nini?
Kwanza kabisa mimi nifunza kitu kikubwa, msanii kama msanii inatakiwa ujibrandi mwenyewe. Yaani msanii inatakiwa ujitunze kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Kwa sababu hata ukiangalia kuna wasanii, baadhi ya wasanii wengine unakuta msanii anaenda maklabu. Kwa mfano labda nichukulie kwa mfano Kuna wasanii hapa sijui ni wasanii gani. Muda wote ule unakutana nao hata hapo club. Kwa hiyo yule pale inakuwa ni brand yake, yani jina lake linaweza likawa nini. Sawa anafahamika ni msanii, lakini anakuwa hana ile brand kubwa kwa sababu ni msanii ambaye tayari anajiweka karibu na watu, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Unapoonekana na watu tayari wewe thamani yako inashuka. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa nilichojivunia kutoka Diamond au na mimi pia naweza nikakitumia katika muziki wangu ni kwamba lazima nichunge jina langu, nilitunze. Sawa, liweze kukaa, liweze kung'ala, ili hata kama nikifanya chochote yani kwa sababu Diamond kama Diamond sasa hivi sawa, tunavyoona sasa hivi ni msanii ambaye ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo yeye kama yeye anajaribu siku zote kung'aa kulingana na yeye alivyojiweka. Kwa hiyo mimi nitajitofautisha kabisa, nitafanya kama anachokifanya Platnumz. Yes.
Nitafanya kama anachofanya Platnumz. Hiyo ndo kauli ya Sunlight. Anyway, maneno ya Mheshimiwa EPHRAIM KIBONDE aliyokuwa anazungumza siku ya kumwaga marehemu Ruge Mutahaba katika viwanja vya Karimjee Hall pale Posta, alizungumza maneno kama na yeye anahisi kuna siku naye atasogea kwa Mwenyezi Mungu. Wewe labda kama mtu ambaye ulifuatilia ile siku na uliona mazungumzo ya EPHRAIM KIBONDE kuyazungumzia mauti ya nani Ruge Mutahaba, wewe labda unatuambiaje, amekufunza nini zile kauli za EPHRAIM KIBONDE?
Kwanza kabisa kitu nilichojifunza ni kwamba tupendane. Sisi ni binadamu, hujui leo kesho yako, hujui ni kitu gani kiko mbele yako. Kwa hiyo tusiishi labda kwa kujiona kwamba amini mimi, lazima tuishi kwa upendo, si binadamu wote. Huwezi ukajua leo unajiona mzima, kesho umekufa. Kwa hiyo tupendane, tusapotiane. Ndio kitu kizuri hicho hapo. Kwanza sisi Watanzania tunaambiwa ni wamoja. Lazima tuishi kwa upendo na amani. Yes.
Kwa hiyo uwezi labda ukaniambia kwamba maneno aliyokuwa anazungumza EPHRAIM KIBONDE labda alihisi na yeye muda wote saa yote anakufa?
Hapana, kwa sababu aliongea kama binadamu, kwa sababu swala la kifo hilo analijua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huwezi ukaongea maneno eti kwamba wewe ushajijua kwamba utakufa. Hapana. Mwenyezi Mungu ndo anayejua kauli thabiti kwamba utakufa lini. Yes, ndo kitu kikubwa hicho hapo.
Mimi nataka uwaambie Watanzania au pia kuizungumzia familia ya EPHRAIM KIBONDE ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online Kaskazinimix, neno moja labda la kuwaombeleza na kuwapa moyo.
Kikubwa ni kwamba wenyewe inatakiwa walipokee tu, kwa sababu tayari ishatokea, tayari kashaondoka, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa wasinungunike sana, kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa hata ukinungunika sana ni bado unamkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu aliandika kifo kipo. Binadamu wote tutaonja umauti. Kwa hiyo wasisikitike sana, japokuwa katutoka na inakuwa ni ngumu sana kusahau, lakini inabidi mtu ukae wakati mwingine ujifikirie uone ni kawaida tu, kwa sababu kifo kipo. Kikubwa ni mimi nawapa tu labda wasivunjike moyo, wamuombe Mungu awatoe kwenye wakati mgumu hapa. Yote yatapita.
Umeona EPHRAIM KIBONDE alikuwa na mchango mkubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz na alikuwa anamsupport sana kwenye kazi zake za muziki. Wewe unahisi labda baada ya kifo cha EPHRAIM KIBONDE, Diamond atatumia njia zipi za kumwenzi marehemu EPHRAIM KIBONDE?
Yes, mimi naamini yeye kama binadamu lazima atajitolea awezavyo kuweza kumwenzi, kwa sababu ukiangalia yeye mwenyewe alikuwa ni rafiki yake wa karibu, tofauti na sanaa, alikuwa ni rafiki yake wa karibu na alikuwa ni mtu mmoja ambaye wanashauriana kwamba mdogo wangu fanya hivi na hivi na hivi, natakiwa ufanye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo lazima kama Mondi kama yeye lazima atajitolea tu. Hata kama asipomposti mtandaoni, kwa sababu tunaambiwa sio lazima mtu mposti mtandaoni ndio aonekane ulikuwa unampenda. Kwa hiyo Mondi atajitolea, mimi naamini atahusika kivyovyote vile katika msiba huu hapo.
Kutokana na matamko ya EPHRAIM KIBONDE kusupport mziki wa Diamond Platnumz, na anaonekana alikuwa ni mtu ambaye anakubali mziki wa Diamond. Wewe unahisi Diamond Platnumz anatakiwa atumie njia zipi za kumwenzi EPHRAIM KIBONDE?
Mimi nadhani kiubinadamu, kwanza Diamond itakiwa awe mtu wa kwanza kuweza kuwasili katika msiba wa EPHRAIM KIBONDE, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamsaidia sana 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 kuweza kumfanyia promo kwenye mambo ya media, naweza kusema hivyo. Pia kumpiga support za hapa na pale. Kwa Diamond nadhani anaelewa msaada wake mkubwa kwa katika kutoka kwa EPHRAIM KIBONDE. Kwa hiyo itabidi ajali na thamini na aweze kumkumbuka milele, na nadhani inatakiwa muweze tangalia jinsi yeye anavyoweza, kama anaweza kachangia chochote, na kama hatachangia basi kama anaweza kuwasili hata msibani na kuweza kuwapa pole ndugu jamaa na marafiki waliohudhuria katika msiba, itakuwa ni kitu kizuri sana kwa mimi nilivyoona kwa upande wangu mimi.